Alhamdulillah, ni siku nyingine tena tunakutana tena ama tunasikilizana tena. Leo nawaletea kuhusu maajabu ya pete ya bluu bahari ambayo hii umeiona hapa, kuna mtu kaishika. Hii ndio pete ya bluu bahari. Pete hii ina nguvu na nuru na inaleta riziki katika biashara ama kazi, kupatana na kuelewana na bosi ama wafanyakazi wenzako, na vile vile kama wewe umeolewa ama umeoa, basi kupatana na mke wako ama mumeo, ama kupatana na ndugu zako ama marafiki zako. Pete hii ina maungano. Maungano ni jambo ambalo kila mmoja anakukubali, hata ukienda wapi wewe ni kama si mgeni. Kwa sababu ya pete hii unakuta kila mmoja anakukarimu. Ina nuru na nguvu ambazo zilizofanyiwa kisomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ya pete hii siyo pete ya kafara, bali ni pete iliyofanyiwa kisomo na ni pete ambayo huwa inafukiziwa udi tu na kupakwa marashi, ambayo marashi hayo ni marashi ambayo ni mafuta ya mzaituni na pamoja na perfume ya kursum. Pete hii ni pete ambayo ukiitazama unaiweza kuona ni kitu cha kawaida sana hata ukiwa umevaa, lakini pete hii inaweza ukaiagiza chochote kile, sawa. Lakini ninaposema chochote kile, usije ukakaa ukasema ngoja nijaribu niagize chakula, ama ngoja nijaribu niagize labda mchumba, ama nijaribu niagize kitu fulani. Allah hasha. Pete hii kama unahisi kuna kitu labda kibaya, ama kuna mtu ambaye anakufanyia matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu wala hayapendezi katika jamii, basi pete hii unatakiwa kuipuliza mara tatu na kuomba kile ambacho unakihitaji.